Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaanza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, twaziomba sala na salam zimshukie alipolazwa mbora wa daraja, mbora wa viumbe, kipenzi wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sala hizo pia ziwashukie watu wa nyumbani kwake na ziwashukie pia masahaba zake na ziwashukie pia Waislamu wote kwa jumla watakaoshikamana na mnendo mzuri aliotuachia mpaka siku hiyo ya Kiyama. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake nasi atujalie katika kundi la waumini hao, Allahumma amin. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislam, leo nimeandaa darsa hili kwa ajili ya kukuelekezeni dhikri ambayo ni bora na dhikri yenyewe ni fupi. Kwa mtu akiisoma hii dhikri inakuwa ni sababu ya yeye kujipatia thawabu na malipo yaliyokuwa mengi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikri hii ina maneno manne na dhikri hii unairudia mara tatu. Kwa faida zaidi tusikie yaliyo jiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sababu ya dhikri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuimfundisha mkewe. An Ibn Abbas an Juwairiyata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha bukratan hina salla as-subha wa hiya fi masjidiha. Hadithi hii amepokea Ibnu Abbas kutoka kwa Juwairiyata radhiyallahu anha, Allah amridhie. Juwairiyata huyu ni mke miongoni mwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani kwake, ilikuwa ni mida ya asubuhi, mida ile ya baada ya sala ya alfajiri. Mtume akawa ametoka nyumbani, akawa amemwacha mkewe huyu akiwa kwenye musalla wake pale ambapo ni hasa mwanamama huyu alikuwa akisalia sala zake. Thumma rajaa ba'da an adha, kisha Mtume alipotoka asubuhi hiyo akawa amefanya shughuli zake huko alipokwenda. Baadaye akawa amerejea nyumbani mida ya duha. Duha tunaweza tukachukulia mfano kama masaa 4 saa 5, mida kama hiyo, sawa na wakati wetu huu, yani pale ambapo jua tayari limekwisha chomoza. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta mwanamama yule bado amekaa kwenye mswala wake, ile sehemu ambapo Mtume alimwacha akiwa anafanya adhkari tangu baada ya sala ya saa ya alfajiri. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia yule mwanamama kwa kumuuliza, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, je, bado ungali umekaa kwa ajili ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala tangu wakati ule ambao nilipokuachia sehemu hii mpaka saa hii bado ungali nafasi hiyo kwa ajili ya kufanya adhkari? Yule mwanamama akawa amejibu naam, akawa amekubali ya kwamba ndiyo, hakuna kilichomuikaza nafasi hile tangu muda ule wa Mtume kutoka mpaka aliporudi, bimaana masaa yote ale hakuna kilichomuikaza pale isipokuwa ni kufanya adhkari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amesikia jibu hilo kutoka kwa mama yule mwanamama ambaye ni mke wake, akawa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, hakika nimeyasema maneno baada yako, maneno yenyewe ni manne tu. Thalatha maratin, maneno hayo manne nimeyasema mara tatu. Law wuzinat bima qulti mundhu alyawmi lawazanatuhunna, ya kwamba lau au maneno Yakichukuliwa yakapimwa na maneno ambayo wewe uliyomsabihi na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala tangu siku hii ya leo, bimaana maneno yangu haya manne ambayo nimeyasema mara tatu yakichukuliwa na yakapimwa na maneno yote ambayo wewe uliyasema asubuhi hii ya leo mpaka mida hii, yakapimwa usawa wayo, la wazanatuhunna, ya kwamba maneno yangu basi yangelikuja kuyazidi uzito na thawabu na ubora maneno yote ambayo wewe ulio yasema kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku hii ya leo. Mtume akawa amemweleza maneno hayo, akamweleza kuwa ni mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haya ndo maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza mwanamama huyo, kamwambia kwamba ni bora kuliko mtu kukaa masaa na masaa kwa kuleta adhkari nyingi tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuonesha kwamba haya maneno ukiyasema ni bora kuliko kukaa masaa yote hayo na kuleta adhkari nyingi tofauti tofauti. Ndugu zanguni Waislamu, maneno haya kwa kweli tujitahidi tuyahifadhi kadiri na uwezo na tuyajalie kuwa miongoni mwa adhkari tuzifanyazo asubuhi na jioni pindi tunapokuwa tukimdhukuru na kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Qari rahimahullah, Qari anasema Allah mrehemu, kutokana na sherhe ya maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomweleza mwanamama yule kwa kumwambia la wazanatuhunna, ya kwamba maneno haya yangelikuwa na uzito kuliko maneno yote ambayo mwanamama yule aliyoyasema kwenye siku yake nzima. Bimaana Mtume alikuwa akikusudia latarajahat tilka alkalimati ala jamii adhkarika wazadat alayhinna fil ajri wathawabi, ya kwamba maneno haya manne ambayo ukiyarudia mara tatu yanakuwa ni mazito mno kuliko aina zozote zile za adhkari unazokuwa umezileta kwa siku yako nzima. Ukiyasema basi maneno haya yanakuja kupita yani kuzidi na kuwa bora na thawabu zilizokuwa nyingi kuliko aina yoyote ile ya adhkari. Wafihi tanbihun ala annaha kalimatun kathiratu lmaana, na kuna tambihi ili watu kutanabahi ya kwamba maneno haya asionekani tu ni machache mtu kuyarudia mara tatu, ya kwamba ni muda mdogo tu ikaonekana labda ni maneno ya kawaida. Hapana, bali tutanabahi ya kwamba ni maneno yaliyokuwa madogo lakini ana maana iliyokuwa pana. Lau qubilat bima qulti la sawatuhunna, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na maneno haya akawa amemwambia mwanamama yule ya kwamba lau maneno haya yakilinganishwa na maneno yote aliyoyasema kwa masaa yote yale na kwa muda wote ule ambao alimwacha, bimaana yangelikuwa ni yenye kupita thawabu na ubora kuliko maneno ya mwanamama yule. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, takuombeni kwa ajili ya Allah maneno haya muweze kujitahidi kuyahifadhi ili muweze kuyatumia katika adhkari na kujipatia thawabu zilizokuwa nyingi tele pasina kuchoka. Maneno yenyewe ni subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa